Kamati ya Uhasibu na Mitaji ya Umma katika Bunge la Kitaifa imejizatiti vilivyo kutegua mtego kuhusu ni nani aliyepora pesa za umma, pesa zilizotengwa kupambana na janga la COVID-19. Mamlaka ya Kudhibiti Manunuzi ya Umma PPRA ikiwa mbele ya PIC imemwaga mtama na kuweka Kemsa taabani kwa kuwanyima stakabadhi muhimu za bidhaa zinazosemekana kukosa soko.
According to you and the way you did your inspection, were all these goods received?
The authorities' investigation established that there was no evidence that the delivered COVID-19 related health products were received by counter received vouchers S13 to good received note and distributed by counter issuing voucher S11 or stroke issuing vouchers.
Kemsa kwa zaidi ya miezi 5 imeshikilia bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 6.2 baada ya sakata kulipuka. Lakini PPRA inasema kuwa haibainiki iwapo bidhaa hizo zipo au la, kwani hakuna rekodi zozote za kuonyesha vilivyoweza kupata upenyo katika maghala ya Kemsa.
The investigators visited the Kemsa Embakasi warehouse on 3rd and 8th September 2020 to verify and ascertain the level of compliance on stores management. However, Mr. Valentine Tindi, acting warehouse manager, denied the investigator access to the relevant documents.
Did he like come and stand at the gate and say, "I'm not giving you these documents, like there's nothing you can do," or what exactly did he do?
He just stood there and refused the team to give the team the documents. Now when we enter, we just usually ask the document. Give us S13, give us S12, we want to compare with the physical stocks.
Mkurugenzi anayesimamia malalamishi katika PPRA vilevile anashangazwa ni kwa nini Kemsa wameweka mzigo huo hadi sasa hata baada ya kudai kuwa walinunua wakati wa dharura.
It was under emergency to save lives.
Yes.
But they continued buying and keeping them instead of using them. They bought up to 1 billion, continued, continued, continued up to 6 billion. Even as we are talking, they have not released them. So at what stage did it cease to be an emergency? Because if it were emergency, it would be given out to save lives.
Yes. As per the procurement law, urgent procurement is supposed to be urgent. The way it is supposed to be immediate.
Correct.
Yeah, so if it was not immediate, then the public entity should not be answer why they procured, and again they were saying urgent and they are keeping.
Kamati ya PIC chini ya uongozi wa mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir imo mbioni kuwapata wale waliofuja mali ya umma. Katika sakata hiyo, katibu mkuu wa Wizara ya Afya Susan Mochache na Jonah Manjari aliyehudumu kama afisa mkuu mtendaji wa Kemsa ndio watu waliotajwa sana. Hapo kesho PIC inalenga kuhoji usimamizi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA iwapo kweli bidhaa vilivyosambazwa ikiwemo magwanda PPEs vilinunuliwa nje ya Kenya au ni porojo tu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.